Damu. Basi hii ni changamsha damu, hii ndio Haji real.
Kwa level ya uvumilivu wa Simba, kama atapigwa kocha wao inawezekana akabaki kwa level ya uvumilivu wa Simba.
Kwa kesho anaweza akamvumilia kwa sababu si unajua naenda kukutana na Yanga ambayo anakwenda kushinda ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo kufungwa na kwanza, unajua mimi nadhani Simba waseme kitu gani. Kesho wakifungwa wao wajifaharishe tumefungwa na timu bora. Yaani wala wasiwafurahie, waridhike na tukio.
Wafurahie.
Sitegemee kesho mechi imeisha washabiki wao nje wanasema wafurahie kwamba tumefungwa na kikosi bora.
Haji, jana afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi alisema kwamba wasemaji watakaoongea kwa namna ya kuchekesha mtakumbana na adhabu. Unazungumziaje hilo? Lakini unajiona ukikutana na adhabu?
Ya kuchekesha. Sasa mimi maisha ya kununa nuna kwanza siyawezi. Tanunaje? Sidhani kama walikusudia kuchekesha kwa maana hiyo mlioifikiria nyinyi. Nadhani wameizungumza kwa maana ya uchale uchale. Lakini kucheka, shekhe, utanzuiaje mimi kucheka? Alafu kwa mfano kesho ushambatua Yanga, ushambatua Coast, ushambatua sijui timu gani, ushambatua timu kibao. Alafu umekaa msemaji wa ile timu ulioshinda unanuna. Haiwezekani. Kuna vitu vingine haviwezekani. Hivi kesho unategemea kwamba itokee bahati mbaya tumefungwa, Ali nani yule, nani anaitwa msemaji wao? Nani anaitwa?
Ahmed Ally, Ahmed Ally, Ahmed Ally.
Nani? Yani atakuwa cheki au si tushinde, mimi nitakosa kucheka au wali, lazima tutacheka. Lakini nadhani walichokusudia bodi ya ligi ni uchale.
Unaona una madhara kwani yote unaathiri chochote kwenye mpira?
Uchale uchale, yani kwamba wakati mwingine inapoteza ile seriousness hasa katika mambo ya msingi. Lakini madhara ukiniambia direct hayapo. Lakini ile kuonyesha tu seriousness ya taasisi. Sababu sisi kuna wakati unavaa viatu vya taasisi. Sasa huwezi kuvaa viatu vya taasisi alafu unafanya ukatuni ukatuni kila wakati. Lakini kama umemaanisha tusicheke kabisa, hapana, hiyo hapana. Hiyo mimi sio. Mimi mwenyewe basi mimi ndo nitakuwa wa kwanza. Sababu mimi nitacheka kweli kweli. Nitaachaje kucheka shekhe, maisha yenyewe mafupi ya. Sitaishi kama fungo. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima kuna wakati ucheke, maisha yaende.
Baada ya kushuhudia viwanja vikijaa, uwanja wa Benjamin Mkapa ukijaa kwenye matamasha ya Simba na Yanga, tunaweza tukashuhudia kesho uwanja ukijaa vile vile kama ilivyo weekend iliyopita.
Mechi Yanga na Simba inachukua watu labda 58,000 60. Yanga na Simba peke yake wala hawahitaji promotion kwenye mechi ya kesho. Washabiki wao wa timu zote mbili watajaa tu. Kwa hiyo isichukuliwe kwamba hii mechi inaenda kuwa na watu wachache. Hapana, watu watajaa wengi, watajaa, lakini sijui kama watajaa kwa kiwango cha full house. Unajua juzi tulikuwa na full house. Full house mpaka kwenye ngazi. Baadaye ikabidi watu wahamishie uwanja wa pili. Hiyo hawezi kufika. Kesho huwezi kupata full house. Full house ni tukio la mwaka mara moja kwa mwaka. Full house ya mpira ni mara moja kwa mwaka na tumeifanya Young Africans. Sio kila mtu anaweza kafanya. Yaani ukubwa wa Yanga hauwezi kulinganishwa na taasisi nyingine kwenye. Alafu na mimi nauliza swali, siku nyingi waandishi mnauliza sisi tu na nyinyi mnauliza swali. Na niruhusu niulize?
Karibu.
Haya. Mlitunyanyasa sana na supu zetu. Mkatudhihaki sana. Hebu na mimi niambieni, na nyinyi mnajisikiaje baada ya kuona ile full house mlikuwa mnasema Yanga hawajazi uwanja? Na nyinyi nataka mnijibu leo. Mnajisikiaje katika nafsi zenu baada ya ile full house?
Ile
Kauli
Nataka mmoja ajibu kwa niaba yenu. Mnajisikiaje dhihaka mlioifanya alafu ikapatikana full house?
of course haikuwa ziada. Ilikuwa kama swali tu.
Ilikuwa
Yanga hawajazi pasipo supu? Ndio ilikuwa swali.
sasa hilo swali ndo baadaye sasa tukajaza na supu tumekunywa, mnajisikiaje?
Supu imeinfluence kujaza?
lakini si tunaamini,
Supu imeinfluence kujaza?
Supu tumeanza full house kabla ya supu.
lakini Haji, huoni kama ile waandishi kuhoji hivyo kama pengine imepush mashabiki wa Yanga kuamka kwenda kununua tiketi kwa spidi zaidi?
Nikisema mmetusaidia kwa upande mwingine, lazima ni ukweli. Na nyinyi mmetusaidia. Ile dhihaka yenu sisi tulitumia kama mtaji. Tukawaambia watu wetu, mnakubali kudhihakiwa hivi? Mnakubali kunyanyaswa hivi? Kwa hiyo upande mwingine na nyinyi mna mchango wa kufanya hivyo. Lakini next time muwe na heshima sasa kwa washabiki. Chakula kile ule ni ukarimu. Hakuwa swala kwa kudhihaki watu, kula kunywa sio sawa.
Sawa, mmetusaidia kwa upande mwingine, lakini mlichosahau ile ni ukarimu tuliozoeshwa wa Tanzania. Kwa hiyo next time msitumie supu kama silaha ya kutufanya tujae uwanjani. Kwani hamwezi kutumia silaha nyingine?
Tuliuliza tu, lakini
Hapana. Maana mnaandika kabisa kwenda uwanjani haiwezekani, lakini kunywa supu sijui mambo yenu ya Kiswahili Swahili ya kina kibibi.
Kukata tiketi, kunywa supu sawa, kununua tiketi.
Basi mimi nawashukuru waandishi, naomba tuendelee kushirikiana.
shukrani sana, shukrani sana.